Yes, bwana, uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Tunafahamu ya kwamba moja ya tukio ambalo limechukua sura kubwa sana ama imechukua kasi kunako mitandao ya kijamii sambamba na midomo ya washabiki wa soka pamoja na washabiki wa klabu ya Simba ni pamoja na uzinduzi wa jezi mpya ya klabu ya Msimbazi, klabu ya Simba namaanisha. Moja tukio hili ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa kweli kweli, tukio ambalo linafanyika mkoani kule kwenye mlima, kilele cha mlima Kilimanjaro, na takriban mpaka naongea muda huu nazungumza hapa nikiwa kwenye duka la SANDALAAND the only one. Tayari maeneo ya Kilimanjaro kwenye kilele kabisa, bila shaka jezi zimeshafika na kitu pekee ambacho kinasubiriwa ni uzinduzi wa jezi hizo. Vipi ambavyo zitakwenda kuwa nzuri ama inakwenda kuwa bora zaidi ya jezi ambazo zilishawahi kutokea, mimi sifahamu, lakini kubwa zaidi ni kuambie tu ya kwamba sisi tukiwa kama moja ya watu ambao tunakupa taarifa mara tu inapokuwa imejiri, tukasema tusikae nyuma nyuma, wacha tusogee duka pekee la mdhamini wa jezi, namzungumzia SANDALAAND the only one, maeneo ya hapa ya Msimbazi, maeneo ya karibu na soko la Shimoni hapa, sehemu ambapo duka kubwa la SANDALAAND linapatikana, na hapa tayari tumeshakitananga na tumeshaweza kufika maeneo ya duka la SANDALAAND. Kinachofanyika hapa ni mashabiki, kama unaweza kuona hilo ndio duka la SANDALAAND the only one, na ni washabiki ni wengi kweli kweli, tayari wameshajitokeza maeneo haya ya kwenye duka ambapo wale ambao walishaweka oda zao kwa ajili ya kuweza kupata jezi zile wamekuja kuchukua, na wale ambao bado hawajaweka oda wamekuja kununua, na bei kama ilivyokuwa, bei ni elekezi. Kwa jumla ni 32,000 kuanzia pisi 100 na kuendelea, lakini kwa leja leja takriban kama ni shilingi 40,000. Washabiki wa Simba bado wanaendelea kumiminika hapa kwenye duka la SANDALAAND the only one, ila baadhi ni wengi tayari wameshafika, wengine wamekaa wale kama unaweza kuona hapa kwenye duka la SANDALAAND the only one. Kubwa zaidi wanatamani wao ndio wa kwanza kabisa kuwa wamefika kwenye duka la SANDALAAND kuweza kutazama kama sio kununua ama kuchukua oda zao mara baada ya kuweza kuweka oda takriban majuma matatu yaliyopita. Ushindani ulikuwa ni mkubwa sana mara baada ya klabu ya Yanga kuweza kutoa jezi zao, wengine klabu ya Simba wakasema ngoja na sisi tusubiri jezi zetu zinakwenda kuwa vipi. Mengi yamezungumzwa kuhusiana na ubora wa jezi hizi, mengi yamezungumzwa kuhusiana na uzuri wa jezi hizi, na mengi yamezungumzwa kuhusiana na mazuri yote ambayo yanahusiana na jezi hizi. Kama uliweza kumsikia leo afisa habari ama msemaji wa klabu ya Simba amesema jezi za Simba ambazo zitatoka msimu huu ni jezi ambazo mpaka msimu ya miaka 10 mbele zitakuja kuonekana ni bora. Mimi sifahamu ni ubora kiasi gani ambao ulikuwepo kwenye jezi hizo, lakini ukubwa zaidi tayari tumeshakita nanga hapa kwenye duka la SANDALAAND the only one. Heo mashabiki wote naona hapo nje ni washabiki wa Simba tayari na wenyewe wapo hapa dukani hapa kwa ajili ya kuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuweza kutazama ama kuweza kuchukua ama kuweza kununua mara baada ya kuweza kuweka oda zao. Nikukumbushe tu kwa matukio yote ambayo yanaendelea kuhusiana na masuala mazima ya jezi kwenye hii YouTube ambayo unatazama video hii ndio sehemu sahihi kabisa. Bila shaka tutakuletea mahojiano ya washabiki wote ambao wamefika hapa kwenye jezi hizi, kwenye duka hili la uzinduzi au uuzaji wa jezi, na kubwa zaidi exclusive ambayo tunayo, tunajaribu kumtafuta bosi mwenyewe SANDALAAND the only one, mhusika mwenyewe, mdhamini mkuu wa msimu huu. Bila shaka tutazungumza naye kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea, na kubwa zaidi tutazungumza naye kuhusiana na ubora wa jezi, yeye anauonaje. Nikwambie tu kama ndo mara yako ya kwanza kutembea kunako YouTube channel yetu, kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Bonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa na subscribe, alafu kuna alama kengele itatokea. Gusa hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo maana yake ndio utakuwa wa kwanza, unajihakikishia kuwa unapata video zetu mara tu tunapokuwa tumeziposti.